Mama Manja, asalamu alaykum.
Alaikum salamu, hali yako?
Salama, umefurahi mwenyewe kwenda Kongo.
Sana sana. Naenda Kongo nafurahi. Nadhani tena nimefurahi nikiwa na nyinyi waandishi wa habari tunaposafiri.
Na sisi tumefurahi kukuona Mama Manji, mabega yote yako haya.
Mabegi yote yangu haya, hizi ni jezi. Hizi ni jezi ambazo natakiwa ziende zikauzwe. Hii hapa ni jezi ambayo nitauza nikiwa barabarani, mtu anapotaka jezi za Yanga atatolewa humu. Lakini ili furushi tunavyoenda Kongo na ili furushi hapa tunavyoenda Kongo tunaenda kuuza mafurushi mawili. Lakini njiani mtu yoyote atakayotaka jezi ya Yanga aina yoyote, iwe haya, iwe jezi ya zamani, anaipata kwa Mama Manji.
Umeona mengi sana, una imani zinaenda kuisha huko.
Yaani kila kitu humu, kuna kaptula, kuna jezi mpya, kuna jezi ya zamani, kuna kofia, kuna kila kitu unachokitaka wewe kwenye Yanga.
Sawa, kila mwananchi ukizungumza naye anakuambia kwamba Mazembe tunampiga nje ndani, kwamba mnaamini kwa sababu kwa Mkapa mlimpiga na huku mnakwenda kumpiga.
Mimi nasemaje Mazembe tunampiga kwa sababu gani? Najiamini. Mazembe nilivyoiona timu yake haiko imara. Mazembe ni mbovu. Na Mazembe hata afanye nini kusema nimwachie ashinde, haendi kokote. Mimi nataka niongoze pale juu kwa Mwarabu. Niwe kiongozi. Siwezi kuwa tena chini. Naenda kumpiga Mazembe nyumbani kwake, nataka niongoze kwenye kundi langu, niwe juu. Mwarabu awe chini yangu.
Mara ngapi unakwenda Kongo? Mara yako ngapi kwenda Kongo?
Mara yangu ya kwanza kwenda Kongo, lakini ukisema Botswana nishai kufika na Yanga. Tumeenda kwa kina Kamsoko, kwa Mgabe tumefika mara moja. Nairobi nimewahi kwenda. Lakini Kongo ndo mara yangu ya kwanza naenda Kongo.
Ukiona kwenye mitandao ya kijamii hivi au kwenye TV Kongo unapata picha gani?
Napata picha nzuri kwa sababu na kikosi ambacho kiko imara na kikosi ambacho ni kizuri. Najua Kongo na naangalia kwanza umati ambao unaenda Kongo. Tunaenda kumwangamiza Kongo nyumbani kwake pale pale. Nikiamini kamati yangu ya ufundi, nikiamini wazee wangu wa klabu yangu, nikiwaamini wanachama wa Yanga, nikiamini wawekezaji wangu. Kwa hivyo tunaenda kuangamiza wote.
Mayele atatetema kule kwao.
Tuko pamoja. Lazima mimi Mayele lazima akateteme kwa sababu mimi naiamini klabu yangu. Naamini wazee wangu, naamini kamati ya ufundi, naamini mwekezaji, naamini wanachama. Tunaenda kuangamiza nyumbani kwao.
Mara hii Yanga haishikiki.
Yanga kwa kweli iko vizuri. Yanga iko vizuri na Simba namwambiaje, nampa salamu Simba. Simba akae akijua naenda kumgonga tarehe 16, narudi huko na makali yote, nakuja kumwangamiza Dar es Salaam na makali yangu yote, nakuja kummaliza.
Na yuko zake Morocco kaenda kucheza na Raja Casablanca.
Huko Morocco aende, sijui anacheza saa 9 za usiku, sijui saa 8, lakini akirudi anakutana na moto wa Yanga.
Lakini kule anakwenda kushinda.
Sijajua, mimi siwezi kumsemea Simba. Simba sio timu yangu, mimi naisemea Yanga yangu. Ya kusema anaenda kushinda ni yeye huko na familia yake na watu wake. Na mimi na klabu yangu ya Yanga.
Lakini wewe kule Mazembe
Mimi Mazembe naenda kumwangamiza mtu. Nashukuru wanachama wote, nashukuru wazee wote wa klabuni kwangu, nashukuru wawekezaji wote. Kwa hivyo letu ni hili ya kwenda kumwangamiza TP Mazembe.
moja. Kila la heri.
Amina, amina, tuko pamoja.
Joyce, Joyce njoo. Hujatetema siku nyingi shoga yangu Joyce. Nimekumisi kwanza, umevaa shungi umependeza. Mambo mzima. Hebu tetema kwanza, watakuwa wamekusahau sasa hivi. Joyce anatetema jamani, eh? Wacha we tena. Joyce huyo. Joyce ulikuwa wapi?
Nyumbani.
Ulikuwa nyumbani kwa bibi au? Siku nyingi sijakuona Joyce. Umekuja kumwangalia nani hapa?
Wewe.
Umekuja kuniangalia mimi? Mayele umemuona? Eh? Umemuona lini Mayele? Jamani, kama mtakuwa mnakumbuka, huyu ni Joyce, huyu anampenda sana Mayele, alikuwa anatetema, ukimwambia tetema anataja Mayele. Hebu kwanza nitajie wachezaji wa Yanga.
Kuna
Eh? Na nani? Nani?
wewe.
Mimi mchezaji Joyce umewasahau. Wewe mama Joyce, yeye anaipenda Yanga. Joyce kasahau, ulimpeleka wapi Joy?
Tanga.
Simama kwanza tuzungumze. Majoy, Joy ulimpeleka wapi?
Yeye alikuwepo na bi mkubwa Tanga, ndio maana kidogo ametoka kwenye ile njia ya ushabiki kama alivyokuwa mwenyewe anaipenda Yanga. Ni kweli ilimrudisha nyuma kidogo, lakini bado baba yake, hata ukimuuliza baba yake mpaka sasa hivi baba yake ni Fiston Kalala Mayele.
Kwa nini anamkubali sana Mayele? Mimi nakumbuka alikuwa anatetema Joy.
Hata hivyo ndio hivyo, kila mtoto wengine kila mtoto anampenda, lakini yeye mpaka sasa hivi, hata juzi nimeenda kumchukua Tanga, nimeamkia siku ya jana.
Nilikuwepo Tanga huku na bi mkubwa. Nimeenda kumchukua, hatimaye nimemkuta bibi zake wakamwambiaje, dada, si ndio unaondoka? Basi tuonyeshe Mayele anavyotetema. Akamfanyia video yake, akamtetemekea, akamwambia yeye.
Akaonyesha anavyotetema, kapendeza.
Kwa hiyo alikuwa Tanga na bi mdogo, lakini ndio hivyo mashabiki wenzangu wa Yanga, kama muda mrefu mlikuwa mnaniona uwanjani siko na mtoto, mtoto alikuwa Tanga. Hatimaye Joyce ndio huyu huyu mtoto wake Mayele, maana anadai Mayele ndio baba yake, hamjui baba yake mpaka leo hii.
Kwa nini hujamuonyesha baba yake sasa nawe Mama Joy?
Baba yake ni Mayele, baba haonekani, baba ni mdereva. Muda wote anakanyaga moto, atamuona mtoto saa ngapi? Mimi ndio baba ndio mama.
Baba yake dereva.
Wewe ulisahau kama alikujibu baba yake ni mama Yanga, mama yake ni mama Yanga. Haya, kuna nini sasa? Joyce yenyewe ndio.
Sawa Mama Joy, upo safarini unaelekea Kongo naye?
Ningeenda lakini kwa ajili ya mtoto bado ni uzito mkubwa sana, ni mzito mkubwa. Yaani natamani kwenda lakini kwa ajili ya kiumbe kama nitafeli vile. Kwa hiyo tunaombea tu wenzetu safari njema watakaoenda. Basi mimi nina uhakika timu yangu itaenda kufanya vizuri. Mazembe ni timu tu ya kawaida. Kidogo angebaki hata wale wakina Monasri tungepasua vichwa hata si mashabiki.
Lakini kwa Mazembe
Lakini kwa Yanga hii timu yangu naiamini, kocha wangu namuamini, viongozi nawaamini pia na mashabiki wenzangu wanaoenda. Twendeni kwa hamasa wote tukaonyeshe hamasa katika uwanja wa Morocco ili timu yetu iwe na ujue tunavyoenda kushangilia, basi hata wachezaji tunawapa ile moli ya kimchezo. Kwa hiyo nawatakia sana safari njema.
mnaenda Kongo lakini sio Morocco.
Kongo, safari njema waandishi wa habari wetu mtakaoenda, safari njema wa mashabiki wenzangu pamoja na timu yetu. Mungu awalinde, muende salama, mrudi salama. Hatimaye tutaonana mechi ya Geita Gold.
Amina Joy, bye, twende Kongo.
Na leo kweli mmejiandaa.
Joy anataka kwenda Kongo jamani. Joyce huyu yeye anampenda sana Mayele. Leo katetema, siku nyingi hajaonekana, lakini leo tumekutana naye hapa makao makuu ya klabu ya Yanga akiwa na mama yake. Mama yake anasema kwamba hawapo safarini, lakini anawaombea Yanga waende wakafanye vizuri kwa sababu ni chama lao wanavyoelekea kule Kongo. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Mama Manje anaendelea kuchagiza, hana wasiwasi.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.